Tabora, karibu Toronto.
Ili kuunga mkono juhudi za serikali katika sekta ya elimu, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati Tabora limezindua harambee ya ujenzi wa shule itakayogharimu zaidi ya bilioni 1 ambayo ilianza kujengwa tangu mwaka 2019 kwa michango ya waumini. Askofu Daktari Isaac Kisiri Laizer ni kiongozi mkuu wa KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati mjini Tabora. Anaeleza lengo la harambee hii kuwa ni maamuzi ya dayosisi ili wajenge shule ambayo itasaidia kuandaa watoto wenye elimu ya kiroho, kiakili na kimwili.
Kwa kufanya hivi hatushindani na serikali, lakini tunaungana na juhudi za serikali chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan katika kutoa elimu. Na kama Biblia inavyosema kwamba mkamate sana elimu usimwache aende zake, utagundua kwamba kwa kuwekeza katika elimu tumewekeza katika jambo kubwa ambalo litasaidia kuleta maendeleo ya kimwili na ya kiroho katika nchi yetu ya Tanzania, na tunaamini kwamba lengo hilo litatimia.
Kwa upande wao waumini wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya Diocese Gerard Mwaitebele, Anastera Kalinjuna na Isaac Mgeni wanaeleza sababu iliyowasukuma kuchangia.
Kwa hii shule itasaidia sana kulea vijana wetu, lakini kutoa mchango hata kwa serikali kwa kuandaa vijana taifa zuri ambalo baadaye hao viongozi au wanafunzi watakuwa baadaye watakuwa waumini, watakuwa viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali.
Manufaa makubwa yatapatikana hapa kwa sababu kutakuwa na malezi ya kimwili, lakini malezi ya kiroho. Pia ni moja ya sadaka kwa kila mmoja kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo anatutendea katika maisha yetu.
Lakini kanisa pia lina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba jamii inaishi katika mazingira yote, kwa maana ya kwamba ifaidike na kiuchumi, lakini pia ifaidike na huduma za kijamii, kwa maana ya kwamba elimu, lakini pia na huduma zingine kama maji na afya.
Katika harambee hii zaidi ya pesa taslim milioni 1,400,000 zimepatikana papo hapo na hadi milioni 33 kutoka kwa waumini na kupelekea kuwa zaidi ya milioni 35 zitakazopatikana kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa shule.
Ni habari njema, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Superbed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa. Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Superbed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.